Kwa hiyo masuala ya kwanza kusema kwamba eti wewe ni timu ya kimataifa, wewe wa kimataifa wakati huna ubingwa wa kimataifa, hatutaki. Masuala ya kusema wewe wakati hauna ubingwa wa kimataifa, hatutaki.
Masuala ya kusema wewe ni wa kimataifa Wakina nani hao?
Wanajua wenyewe, wanajijua, umeelewa?
Madam Eliza, kina nani?
Na masuala ya kusema kwamba eti sisi tunashiriki kimataifa, unaendaje kushiriki kimataifa bila kufanya vizuri ndani?
Wanagawa utamu.
Yaani wewe unagongwa gongwa tu huku ndani kwenyewe unasaidiwa na marefa.
Au kundani anasaidia?
Na marefa, kwani uongo? Kwani msimu jana alikuwa anatakiwa kukaa nafasi ya pili? Si alistahili kukaa nafasi ya sita yule? Mechi na Mashujaa wanaongeza dakika 15 pale. Si alikuwa ameshagongwa chuma moja. Dakika 90 zinaenda kuisha. Refa akaamua kuwapa tuta mbili za mchongo.
Si walichezewa faulu
Zipi? Faulo ipo uliyoiona?
ile ndani ya box.
Wapi?
Kwani ukubaliana na maamuzi ya refa?
Dhidi nani?
Maamuzi ya refa kubaliana
Yupi? Yaani kuwasaidia saidia tu ili wakae nafasi ya pili. Lakini uhalisia walistahili kukaa nafasi ya 4 au ya 6. Unajua kuna mapungufu ya waamuzi. Lakini kuna haya mapungufu ya waamuzi wa Simba yanakuwa too much.
Kuna maamuzi ya Simba?
Kwani wewe huwaoni kina Jafet Smart?
Ni maamuzi ya Simba. Swali ligi kuu.
Sawa, wa Simba wale waamuzi wa Simba. Hivi wewe imagine tunasema kwamba kwenye mechi ya Simba na Yanga aliyochezesha Kayoko walinyimwa penalti 2. Si ndio? Ambayo Yanga ndo alifunga goli moja akashinda. Tena goli yenyewe alijifunga wao wenyewe. Yaani ni jinsi gani wamepelekewa moto mpaka wanajiweka wenyewe. Hiyo mechi Simba alinyimwa penalti 2. Yanga alinyimwa penalti 1. Lakini pia na Simba alistahili red card. Hayo ndo matatizo ya waamuzi. Kwenye mechi moja mwamuzi hawezi kuwa na matatizo kuanzia mawili mpaka matatu kwenye mechi moja. Tunajua waamuzi hakuna alokamilika. Lakini wewe mechi ya Singida umewanyima Singida penalti 2. Umeongeza dakika za mchongo. Yaani mechi kabisa unaona kabisa hapa hii timu hii inastahili kupata matokeo timu pinzani. Lakini hawa hamna kabisa. Eti ndipo anapoenda kupata matokeo. Mechi takriban 6. Mechi na Azam ambayo Simba alishinda 2-0, magoli yote yalikuwa offside. Mechi na Mashujaa dakika 15 za mchongo na wakanyimwa penati pia, wao wakapewa penati 2. Mechi na Singida, mechi na Coastal Union, Coastal Union anaenda kushambulia, tunaambiwa mpira umeisha. Kisa tu anaenda kupata goli la tatu. Angekuwa anaenda kushambulia Simba, ingeuawa ile movement.
Watani mambo ni magumu sasa hivi.
Vuta picha. Alafu ndo furaha yetu. Yaani mimi na enjoy.
Furaha yenu.
Na enjoy sana.
Lakini inakuwa ni jambo la kitaifa hili.
No. Kwani wakienda wanaenda na bendera ya taifa, wanaenda na bendera yao.
Ya, lakini wanatuwakilisha.
Uzalendo waachie ACT. Mimi moyo wangu sitaki kuunyima amani.
Kwa hiyo mwanako ili upate amani, Simba afanye vibaya.
Sitaki ya. Tena na hivyo huku uongozi wanafarakana na Simba amebondwa.
Madam Eliza.
Burudani. Na enjoy sana.
Nini wajifunze sasa kuanzia nje mpaka ndani ya uwanja kwa hichi ambacho kinaendelea.
Mimi siwezi kuwashauri wale. Sasa ni washauri wajifunze nini?
Madam Eliza.
Siwezi kuwashauri.
Au pengine kwenye uongozi, maana mambo ni marupurupu wanakwambia.
Hatutaki, yani ngoja waendelee kufarakana, wakija kushtuka kumekucha.
Au unataka ndio kufarakana.
Yaani waendelee kufarakana ili wakija kushtuka kwamba uongozi wao una matatizo ya afya ya akili na mashabiki wana matatizo ya afya ya akili.
Kwa shida iko wapi?
Yanga kashabeba ubingwa wa klabu bingwa.
Shida iko wapi ndani ya kikosi chao?
Na kikosi cha nani?
Watani
Hamna, hawana shida. Mimi mbona kama nawaona kama Barcelona. Wale hawana shida kabisa. Wale wamekamilika.
hawana pointi lakini kwenye group.
Sasa hayo ni matatizo yao wao. Mimi sioni kama wana matatizo. Ila matatizo wanayaona wao wenyewe.
Manager hana shida. Manager shida hana.
Hawana shida. Hey, manager bonge la kocha kabisa. Wewe kocha anaingia bila mshambuliaji, si kocha kabisa huyo. Staili hizo wanazo kina Guardiola tu. Hey.
Kwa hiyo Simba kimataifa,
Hawana shida kabisa yani. Wako vizuri. Real Madrid wale.
Real Madrid.
Yeah.
Sio kwamba Man United.
No, mwanitesa mnawaonea, tuacheni wale.
Wanaiona wapi Simba Sports Club katika michuano hii ya kimataifa?
Nani?
Simba.
Naiona wapi? Hapo hapo ilipo.
Wewe ikifika nusu finali,
Inaenda kufuata nini?
si ndio malengo yao?
Yapi?
Kufika nusu finali kabingwa.
Unaona sasa, hayo ndo matatizo ya afya ya akili.
Kwani kuwa na malengo ni matatizo ya afya ya akili?
Yeah. Timu ambayo inajua kwamba inaenda kushindana haiwezi kuwa na malengo ya kufika nusu finali. Timu inayojua inaenda kushindana inajua kabisa inaenda kushindana ibebe ubingwa. Ikifeli inarudi inajipanga upya.
Hata nyie tumeona mmesema malengo ni kufika hatua za makundi, nao ni afya yake.
Sisi hiyo tulikuwa tuna danganya toto.
Ndani ya toto.
Yaani sisi, sikiliza, sisi ni wanajeshi ambao tuna mbinu yetu ya kuingilia kazini.
Muingize kwenye mfumo.
Ya, kwa sababu huwezi kumwambia nani adui yako mbinu unayoingia nayo au silaha ipi unayoingia nayo. Mimi nakwambia nitakuwepo kisimani naoga. Basi, ndo malengo yangu.
Kumbe wewe.
Leo mchana nitaenda kuogelea ziwani.
Kumbe unaenda swimming.
Naenda muda kadhaa. Muda ule ukifika mimi naenda kwingine. Yeah.
Tumalize na hili hapa, Djigui Diarra mdaka mishale. Wana Young Africans mmeweza kumchangia baada ya kuumia katika mechi. Pengine Young Africans bila ya Djigui Diarra si kitu.
No, huwezi kusema kwamba Young Africans bila Djigui Diarra si kitu. Young Africans itabaki kwa Young Africans, hakuna mchezaji mkubwa mbele ya klabu. Umeelewa? Lakini pamoja na yote Djigui Diarra amekuwa ni usajili bora sana tangu ametua Tanzania. Tangia 21 22 kikosi kikiwa kinanolewa na Nasreddine Mohamed Nabi, mpaka leo Djigui Diarra anacheza kwa performance ya hali ya juu na hamna golikipa ambaye ana uwezo wa kucompete dhidi ya Djigui Diarra. Umeelewa?
Kuna Spider.
Nani?
Ibrahim Kamara.
Yuko wapi?
Simba Sports Club majeruhi kwa hivi sasa.
Awe rafiki yangu da. Usi ndarudisha mpira ndani wakajiweka wao wenyewe au? Ushawahi kuona Diarra anafanya atoe mpira nje arudishe ndani tujifunge? Ushawahi kuona matatizo hayo kwa Diarra? Ushawahi kuyaona? Diarra ana mbingu yake yule.
Tuzo hizi zinakaribia.
Sasa sikiliza nikwambie, duniani sisi tunaojua mpira tunarate golikipa bora kwa performance wise, anavyoanzisha mashambulizi, anavyopokea mpira, anavyopokea, anavyopaki, anavyopanga safu yake ya ulinzi na anavyojumuika au anavyoikumbusha safu yake ya ulinzi majukumu yao na hata wale washambuliaji. Umeelewa? Sasa Diarra vyote anavyo. Yaani clean sheet sometime kuna mabeki wanahusika, mabeki wanamzuia, wanazuia washambuliaji wasifikie kwa golikipa. Kuna mechi moja alikuwa anacheza Simba na Azam. Ile mechi Simba alishinda goli 2. Hey, man of the match akawa Kamara. Nilicheka.
Kwa nini?
Hajafikiwa, hajafanya save hata moja. Alafu yeye akawa man of the match. Sasa si vituko hivyo? Hivyo sio vituko. Duniani tunarate golikipa kwa performance wise, anayoionyesha, save anazozifanya, anawapanga vipi walinzi wake na jinsi gani anajiposition na timu inapokuwa na mpira ana react vipi na anakuwa wapi timu inapokuwa haina mpira. Umeelewa? Sasa hivyo vitu vyote Diarra anavyo. Au unaweza kumfananisha na golikipa gani? Yule mbingu na ardhi baba, kwa magolikipa wengine yule golikipa, yani kuna magolikipa afu kuna Djigui Diarra. Yule ni level nyingine.
Shukrani sana Madam Eliza.
Karibu.
Asante.